Mheshimiwa Party Leader, ukimkaribisha mtu ndani ya ODM lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana. Mnanielewa? Uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity. Mimi rangi yangu ni hii chungwa. Hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba hatujaamua jinsi ambavyo chama kitaingia katika uchaguzi wa 2027.
Leo naleta the greetings kutoka mandugu zangu Babu Owino na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna. Uko pamoja, msijali, tutakuja hapa na wao hivi karibuni.
Mheshimiwa Babu Owino ameniambia niwasalimie.
ODM walisema kuna mkutano inakuja on Sunday, but wakaaji wananchi wakaambia wananchi hao watu wasikuje hiyo mkutano, wakionekana wapigwe. Unapia kusema inaweza kuwa ni Babu Owino na Sifuna ndo wanaenda huko wapigwe,
Nikuulize, umejua always mtu kama anakushindanga kwa darasa, ukiona na demu mwingine anatembea nayo demu kasupu, unajipanga, unata unapangia wengine wampige. Unaona? Because na hata kama umpige umfanye nini, huyu bado anakushinda.
na Babu Owino kila anaweza pigwa huko Kibra.
Nikuulize Kibira, nani atapiga babu?
Imesemekana kwa mkutano mtu wowote asiende asikanyage huko kama si ODM, kama si mtu wa
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize, nani alisema? Nani alisema?
kuna a certain alisema
Ule alikuwa anapiga kelele. Hata MC hawezi pata. Wewe uko na hakika nani anaweza piga Babu Owino huko? Nani anaweza piga Sifuna?
Mr. Songa Songa, jana ODM walistorm Kamkunji na tukamwona Oburu Odinga ameapishwa pale na wazee wa Kijaluo wa Nairobi, atiendo Luo Kingpin, ndugu yangu. Na tulikuwa tunadhani labda wazee wa Kijaluo wanaweza sema labda Luo Kingpin kijana wetu mdogo Babu Owino, ndugu yangu. So unaonaje, Babu Owino amepoteza
Nikuulize swali moja. Kwani hapa Nairobi pia watu wanaapishwa? Hapa Nairobi kuapishwa ni ngapi? Ni unangoja kukula kiapo hii ya president.
Kamkunji? Babu Owino Kamkunji, Oburu Odinga,
Kwani Kamkunji, wewe nikuulize swali. Waachane bwana ndugu yangu. Nataka kumwambia watu wetu wawache kupea Oburu ile mzigo hawezi beba. Sikudanganyi. Waache kupea Oburu mzigo hawezi beba. Na tena rudia. Wawache kupea Oburu Odinga mzigo hawezi beba.
Oburu ni kiongozi ndugu yangu.
Nasema hivi, ukiona kama ndugu yako ameoa bibi wangapi? 10. Na anasava wote. Akikufa kila bibi anaenda kutafuta bwana yake mwingine. Ukweli ama si ukweli? Hakuna mmoja atakubali mwanaume aingie tena kwa hiyo boma asava wanawake wote. Unanipata?
Tapata ndugu yangu.
Kama bwana brother yako mdogo amekufa na ameacha bibi wangapi? Na wewe umekubaliwa kuingia kwa hiyo boma. Ndugu yangu, kila utachukua tu ngapi? Moja. Au utachukua tatu wote.
Haki ya Mungu.
Umesikia hiyo?
Hapo hapo umesema ukweli.
Sasa it means ile kiatu ya ndugu yako alikuwa anachunga naye bibi wangapi? 3 ama 10. Uwezi.
Uwezi.
So unamaanisha nini?
Hata Oburu.
Unamaanisha nini Mr. Songa Songa?
Nasema Oburu. Oburu hawezi hii kiatu ya Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Uliona kama hiyo kiti ilikuwa ni kama birthday ya mtoto mdogo. Ilikuwa ni kama Babu Owino alikuwa anapea watu basari huko nini?
Rally ya Kamkunji, rally ya Kamkunji.
Huko Lang'ata. Wewe kuna rali ulikuwa unasikia iko Kamukunji kweli? Ile ilikuwa nini? Walikuwa wanapea watu basari.
Okay, unasema hiyo rally.
Ile ni ya bwana. Ile ni ODM. ODM ilikuwa imeingia Nairobi jana.
Ndio hiyo.
Kwani Kibera iko wapi? Nairobi.
Siko Nairobi.
Ile ilikuwa Kibera ya huko ya Gladys Wanga huko Mabei.
Basi huko.
Ile si Kibera moja tunajua.
Kabisa.
Hata Jacaranda hapa hawako wanajua kuna kitu ilikuwa huko.
Haki.
Kwa hivyo hiyo rally ya jana una reject.
Kama podium ilikuwa nakaa kama hii. Unaona hii? Hii. Unasikia wanasema wacha kukanyaga, wacha kukanyaga. Hii kiti itaanguka na watu. Wewe umeshaona wapi Raila akienda Kamkunji? Umeshaona wapi?
Wapi?
Oburu Odinga jua inapiga. Ni kama Oburu Odinga alikuwa anauza nyanya.
Ndio hiyo sasa.
Oburu Odinga alikuwa anauza nyanya na kitunguu.
Kwa hivyo una reject rally ya jana.
Rally ya jana ilikuwa rally bwana, ile ilikuwa birthday.
Hiyo ni birthday. Exactly.
Wale walikuwa nafanyia Babu Owino, walikuwa na prepare kwa nini? Messiah. Umejua wale, ile ilikuwa Oburu Odinga na wale wote akina Gladys Wanga walikuwa na play role the John the Baptist.
Na kwa nini Babu Owino hakuenda?
Wacha nimalize. Yesu Kristo hakikuja na John the Baptist at the same time. Walikuja. John the Baptist and Yesu Kristo walikuja at the same time. Hawakukuja mpaka John the Baptist akauliza wale watu, kuna mtu anakuja nyuma yangu, siwezi toa kamba ya kiatu yake, lakini yeye atabaptist watu na fire na wengine na hata kamba yake siwezi toa. Alafu John the Baptist akawekwa ndani. Tengenezeni barabara kidogo tu. John the Baptist aliwekwa ndani, akaulizwa, ende kama disciple, ende ulize kama ni yeye ama tuongoje mwingine. Walisema nini? Yesu alijibu aje? Ende umwambie John the Baptist, blind man wanaona na watu wamekufa. Sasa nasema Oburu Odinga kwa ile birthday walikuwa naye pale.
Ilikuwa ni mkutano ndugu wangu, mkutano wa ODM.
We nyamaza. Kwa ile basi walikuwa wanapea watu huko. Unaona? Basi walikuwa wanakuwa pea watu kwa kina Opiyo Wandayi nani? Gladys Wanga walikuwa wanatengenezea Babu Owino barabara.
Ile mkutano jana ya Kamkunji.
Ndiye nasema walikuwa kwa mkutano ya kutengenezea Babu Owino barabara, anakuja naye.
Kwa hivyo unamaanisha
Mtu anakuja nyuma ya Oburu Odinga hawezi toa hata kamba ya kiatu yake. Who is Babu Owino? Na kwani sasa nikuulize wewe unaweza cheza na watoto wako?
ndugu yangu tumemwona Oburu Odinga ameapishwa.
Wale walikuwa wanatengeneza barabara. Babu Owino alikuwa amejipanga kuingia interview usiku. Uliona?
Oh, na wako kwa mkutano.
Ende uangalie ile interview Babu Owino ende uangalie.
So kwa hivyo Babu,
Wacha tu. Ende uchukue ile clip yako ulipost jana ya Babu Owino kwa YouTube na uangalie ile clip ilikuwa Kibera gani iko na viewers.
so Mr. Songa Songa, tuende pole pole. Mr. Songa Songa, kwa hivyo unamaanisha, kwa hivyo Oburu Odinga ni mtu wa mkono wa Babu Owino.
Ile Kibera. Na kwani hujui kwa siasa ni mtu wa mkono.
Kabisa, exactly.
Au kusikia Oburu?
Party leader
Bwana Oburu sio party leader. Oburu aliwekwa tu pale kuangalia mwenye party anakuja.
ni Babu Owino.
Na Sifuna wanakuja hapo.
Babu Owino ndio mwenye party. Oh.
Wanakuja. Uliona watu? Uliona Sifuna?
Sikuona.
Uliona Babu Owino? Uliona Winnie?
Na Mr.
Uliona watu?
Sikuona ndugu yangu.
Walikuwa mahali ingine. Wanakuja pasa kuchukua.
So Mr. Songa Songa, tukisonga mbele, pale hivyo kuna some MPs wa leaders wa ODM walisema kuna mkutano inakuja on Sunday, but wakaaji wananchi wakaambia wananchi hao watu wasikuje hiyo mkutano, wakionekana wapigwe. Unapia kusema inaweza kuwa ni Babu Owino na Sifuna ndo wanaenda huko wapigwe.
Nikuulize, umejua always mtu kama anakushindanga kwa darasa. Ukiona na demu mwingine anatembea nayo demu kasupu, unajipanga, unata unapangia wengine wampige. Unaona? Because na hata kama umpige umfanye nini, huyu bado anakushinda.
Na Babu Owino kila anaweza pigwa huko Kibra.
Nikuulize Kibera, nani atapiga babu?
Imesemekana kwa mkutano mtu wowote asiende asikanyage huko kama si ODM, kama si mtu wa
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize, nani alisema? Nani alisema?
kuna a certain alisema
Ule alikuwa anapiga kelele. Hata MC hawezi pata. Wewe uko na hakika nani anaweza piga Babu Owino huko? Nani anaweza piga Sifuna?
Founder.
ODM
Nani anaweza? Na hata jana Masaa walikuwa wanasema harambee. Watu wawili ndio walikuwa na jibu.
Mtoto wa ODM.
ODM. Ndugu yangu, watu wetu, example Gladys Wanga ana mislead Oburu. Ndugu yangu Oburu bado analia baba Raila Amolo Odinga. Leo hii Raila Amolo Odinga ako na 3 month kwa mchanga.
kwa mchanga.
Unaona? Bado hiyo kitu iko kwa moyo yake. O nani Gladys Wanga, kitu ili connect Raila Amolo Odinga na Gladys Wanga ni vitu ngapi? Mbili. Namba moja, Raila Amolo Odinga alikuwa Jaluo, Gladys Wanga ni Jaluo. Namba mbili, Gladys Wanga alikuwa mwanasiasa, Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa. Na vitu ili connect Oburu Odinga na Raila Amolo Odinga ni kutoka juu hadi chini. Mama ni moja, baba ni moja, kila kitu ni moja. Siasa pia ni moja. Oburu Odinga bado analia ndugu yake.
Kabisa.
To make it worst, wale bado wakienda kwa mkutano bado wanapiga kampeni ya Raila Amolo Odinga. Unaona? Mtu ajui hata vile anasausa sera. Unasikia kana anasema baba alikufa, alituacha. Baba alikufa, baba alikufa akaacha kila mtu. Ukishaachwa, hata bibi akikufa amekuacha, unajipanga.
Si ndio hiyo?
Kwa hivyo unamaanisha ukiachwa achika.
Ukiachwa achika, kifo iko.
Hakika. Kwani unangojea nini?
Na baba alisatuacha. Na uzuri alituacha kama ameshajua politics, alisatupea the democracy, jituma, Fanya development, wananchi wakupende.
Bas.
Kwa hivyo Mr. Songo Songo, namaanisha wale wanasiasa wenye wamekuwa jana kwa mkutano walikuwa ni clueless, wanatumia jina Mheshimiwa Raila Odinga ku clout chase.
Wale wanatumia jina ya Raila Amolo Odinga na hata wengine bado wanaweka picha yake.
Exactly.
Au Raila Amolo Odinga alifanya role zake zote. Alafu Mungu akasema sasa wacha baba Raila Amolo Odinga aende apumzike.
Pumzike.
Sasa wale pia wanafaa waache na pale, waanze na pale. Unaona hata Moses vile alisaa kufa. Unanipata? Joshua aliacha na anzianza na hapo. Unaona Joshua na Harun. Na Yesu Kristo vile alisatoka kaenda, aliacha kina Peter.
Bas.
Unaona? Aliacha akina John. Unaona? Wale the sons of the Zebedee vile waliachwa. Unaona? Yesu vile alienda, wale watu sasa wakaanza kuspread the word of God.
Exactly.
Unasikia?
Yeah.
Kila mtu sasa alienda, Peter akaenda, John akaenda, kila mtu alienda, lakini walikuwa na spread the word of God. Sasa ndio nataka kumwambia watu hivi, au pia wanaweza enda.
Ndio hiyo.
Unaona? Gladys Wanga aende pande ile. Unaona? Babu Owino asike pande hii.
Bas.
Na Sifuna asike pande hii.
Kabisa.
Lakini wote ni watoto wa Raila Amolo Odinga kipolitics, na bado chama ni moja.
Moja.
Mtu akienda Nyanza anasema ODM chungwa moja maisha bora.
Kabisa.
Sifuna anaenda hapa Nairobi anasema ODM chungwa moja maisha bora.
Maisha bora.
Joe Mombasa ODM chungwa moja maisha bora.
Maisha bora.
Oparanya huko huko Western Osotsi ODM chungwa moja maisha bora.
Hey. Chungwa moja, maisha bora.
Ni kama wewe sahi baba yako amezaa watoto 10, lakini wewe uko Nairobi, mwingine ako US, mwingine ako Mombasa, mwingine ako Sudan, lakini ceremony ikikuja wanakuja kama mtoto wa Onyango.
Kabisa. Exactly. Yeah. Onyango kwa jina moja.
Unanipata kwa jina moja, lakini baba alisaku, lakini alifundisha kila mtu vile anaweza shika samaki.
Yeah. Alisa kufa. Kabisa.
Unasikia?
Ndio hiyo.
Raila Amolo Odinga alifundisha watu vile wanashika samaki, lakini bado mtu anasahau vile alimwambia weka earthworm.
Kabisa.
Unaona? Tumbukiza pale kwa maji, ikiona imekula hiyo kitu, cheza naye kidogo, vuruta nje.
Eh. Eh. Vuruta nje.
Mtu baada analia, baba alikuwa anasema aje? Na baba sasa Asnolo hayuko na ulifundishwa.
Alikuwa anasema aje? Ulifundishwa. Ala.
Kama hukusikia, alikuwa na right ya kuuliza Raila Amolo Odinga, na hii siasa baba unapiga aje, so that hata we pia unifundishe mimi nifike.
Aje.
Nikuulize swali mwalimu, KCPE unafanya after 8 years, unaanza kufanya class 1 hadi class 8. Mwalimu anakufundisha, lakini at long last mpaka anauliza, wacha tuendelee, mpaka at long last anauliza nani haja understand?
Exactly.
Unaona, nani haja understand? I can repeat it.
Yes.
Unaona, unasikia mwalimu, pardon, can you repeat for me that question?
Yeah.
Sija understand.
Yeah.
Mwalimu ana repeat so that anataka at long last upass KCPE ama KCSE.
Yeah, of course. Yeah.
Nasikia? Lakini hao watu walikuwa na Raila Amolo Odinga, hawakuwa concentrate kwa darasa la Raila Amolo Odinga. Hao watu walikuwa parasite kwa Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio the reason why wakiachwa wafanye mtihani bado wanalia mwalimu akuja ibe mtihani, lakini mwalimu ameacha watu na watu wane.
Wanalia mwalimu. Bas.
Unanipata? Sasa it means hawa watoto wa Raila Amolo Odinga walikuwa weak, hawakuwa strong candidate.
Kabisa.
Unaona? Lakini unapata wangapi wametokelezea kwa hao watu wawili. Watu wawili ndiye strong candidate.
Bas.
Who is Babu Owino na Sifuna.
Na Sifuna.
Wale wengine bado wanangoja, na kama bado wanangoja, waache basi akina Babu Owino waende wafanye interview.
Exactly.
Wakishapata answer watakuja kusaidia kina Wanga.
Bas.
Because mtoto wako ni mtoto wako.
Ndio hiyo.
Wasaidie so that hata Wanga wawezi wasirudishe mean chini, warudishe mean ya ODM ikuje juu.
Mean score chini.